Albamu ya Afro East ya kwake Harmonize ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ndio albamu ambayo imekuwa ikisemekana ni moja ya albamu ambazo zitakuwa zikiteka ramani sana nchini Tanzania, lakini pia hata kimataifa, kwa sababu Harmonize ameweza kufunguka kwamba albamu yake ya Afro East imejumlisha wasanii mbalimbali kwa sababu ya kwamba ndo albamu yake ya kwanza kabisa kwenye maisha yake ya muziki, lakini pia ndo albamu ambayo Harmonize mwenyewe aliweza kuiandaa special kabisa kwa niaba ya albamu ambayo itakuwa ikitrend kwenye mtandaoni, kwa sababu mwenyewe amesema kwamba albamu yake ya Afro East ameweza kutumia pesa nyingi kuiandaa na sasa hivi yaelekea mwishoni kabisa, kwa sababu wameweza kufanya nyimbo zote ambazo zitakiwa kuwepo kwenye albamu hiyo, lakini pia sasa hivi kitu ambacho wanakimalizia ni kwamba wamalizie mixing, lakini pia wa shoot na video mbalimbali, na inasemekana kwamba wiki hii ambayo imeanza leo inaweza akaweza akashuti video ambazo zitakuwa zikiunganishwa kwenye albamu ya Afro East, ikiwemo video ya Burna Boy, na inasemekana kwamba Burna Boy muda wote basi anaweza kaja hapa Tanzania, lakini kwa sababu tu ya kukamilisha video ya Harmonize Konde Boy ambazo itakuwa ni moja ya nyimbo ambayo itakuwepo kwenye albamu ya Afro East. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na uwepo wa msanii Alikiba kwenye albamu ya Afro East ya kwake Harmonize. Moja ya interview ambayo Harmonize ameweza kuifanya na akaulizwa swali kama hilo kwamba tutegemee kuona albamu yake ya Afro East akiwemo msanii Alikiba, na Harmonize aliweza kusema kwamba yeye ni msanii na yeye achagui ni mtu gani ya kufanya naye kazi, na hivyo ndo kitu ambacho Harmonize kimenukuliwa na watu wengi kudhani kabisa kwamba albamu yake ya Afro East Alikiba yaweza kuwa hakawepo, na hivyo naweza kuamini kwa sababu Harmonize hapa katikati kumekuwa na mazungumzo mazuri na uhusiano mzuri na Alikiba, na hivyo watu wengi wanaamini kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ameondoka pale WCB na Alikiba alikuwa ajihusishi na mtu yoyote ambaye anajihusisha na WCB ama muhusika wa WCB, na hivyo Harmonize ameweza kuondoka. Yaweza kuwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukiongea kinaweza kikawa kweli kwamba albamu ya Afro East ikajumlisha na nyimbo ya msanii Alikiba, kwa sababu Harmonize pia ameweza kusema kwamba kwenye albamu yake ya Afro East ni special kabisa kwa sababu ni albamu yake ya kwanza, kwa hiyo itakuwa ni albamu ambayo haijawahi kutokea Tanzania hapa, kwa sababu itajumlisha wasanii mbalimbali, wasanii ambao hata hamkuwahi kuwafikiria kwamba Harmonize ataweza kuimba nao kwenye albamu yake. Lakini pia albamu yake anasema kwamba ndo albamu ambayo haitokuja kutokea kabisa. So unaona jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kuisifia albamu yake, japokuwa hatujajua ni kitu gani ambacho amekifanya. Official albamu ya Harmonize itatoka mwezi wa pili, lakini haijafahamika kabisa kwamba ni tarehe ngapi itaweza kuachiwa, lakini amesema kwamba mwezi wa pili siku yoyote basi ataweza kuiachia albamu yake ya Afro East, moja ya albamu ambazo of course kuna watu wengi wanaisubilia, lakini pia kwa kile ambacho albamu ya Harmonize ameweza kuiahidi kwamba atakuwa na collaboration mbalimbali za Tanzania, lakini pia za kimataifa ikiwemo Nigeria, kwa sababu ameweza kwenda kule kukamilisha kazi mbalimbali, na hivyo tunaamini kabisa kwamba albamu ya Harmonize itakuwa ni albamu mojawapo ya watu ambao wameweza kuifanya wakiwa wametumia pesa nyingi, lakini pia kuwashirikisha wasanii wengi wa kimataifa, kwa sababu mwenyewe ameweza kupambana sana. Tumeona akiwa studio na kina Faliz, akiwa studio na kina Yemi Alade na wasanii wengi tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kabisa kwamba Harmonize ameweza kujitoa kutengeneza albamu yake, lakini pia hajaweka wazi kwamba ni nyimbo ngapi ambazo zitakuwa zikiunganisha albamu hiyo. Mara nyingi tunaona nyimbo kadhaa zinakuwa albamu kadhaa tunaona zinakuwa na nyimbo takriban 10 na kuendelea, lakini kwa Harmonize hajaweka wazi albamu yake itakuwa ikijumlisha nyimbo ngapi, lakini gumzo ni kwamba kuwemo msanii Alikiba kwenye albamu ya Harmonize, na hivyo tunaweza kusema kwamba muda wowote tutapewa Taarifa kwamba Harmonize na msanii Alikiba ni kweli kabisa ameweza kuungana na Harmonize kufanya kazi hiyo ama vipi? Kwa sababu Alikiba hajawahi kumzungumzia Harmonize, lakini pia Harmonize amekuwa akiulizwa sana maswali ya Alikiba na anajibu fresh kabisa, kuonekana kabisa kwamba hakuna tatizo kati ya Alikiba na msanii Harmonize, na hivyo unaweza kuamini kabisa kwamba inaweza kuwa hiki ambacho kinaelezwa kikuwepo basi ni kweli kabisa, na kuamini kabisa kwamba albamu ya Afro East Alikiba atakuwa amehusika kidesign fulani kama msanii ambaye ameshirikishwa, kwa sababu amesema Harmonize kwamba yeye anafanya kazi na msanii yoyote ambaye anakuwa anamuhitaji, kwamba leo hata nimhitaji Diamond inaweza kuwa akaweza akampata na akafanya naye kazi, maisha yakaendelea. Kwa hiyo Harmonize yeye ana tatizo na msanii yoyote. Kwa hiyo hivyo tunaweza kusema kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanajua kile ambacho anakifanya, kwa sababu msanii kama anafikia hatua anasema kwamba yeye anafanya kazi na mtu yoyote ama msanii yoyote, inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu tumeona mabifu mbalimbali hadi leo kuna wasanii ambao hawawezi kabisa ama haitokuja kutokea kabisa kufanya ngoma pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa, lakini pia ni mmoja wa wasanii ambao wana ndoto kubwa kufikisha muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Ndio maana ameandaa hii albamu yake ya Afro East kuweza kupeleka muziki wetu ki international kabisa, kwa sababu hata kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba albamu ya Harmonize Afro East kuna wasanii kama Tyga ambaye tuliweza kuambia kwamba Harmonize ameweza kufanikiwa kufanya kolabo na msanii kutoka Marekani Tyga, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuweza kuweka uhakika wa hilo swala, lakini kumekuwa na stori hizo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ameweza kufanya ngoma na Tyga na albamu ya Afro East itajumlisha nyimbo hiyo kwenye albamu hiyo, lakini hakuna ukweli zaidi, lakini watu wanajaribu kusema hivyo kwa sababu ya hiki ambacho Harmonize ameweza kusema kwamba albamu yake ya Afro East itakuwa ni moja ya albamu ambazo zitakuwa zimeshirikisha wasanii mbalimbali wa nje na ndani ya Tanzania, lakini pia tunaamini kabisa kwamba Harmonize hawezi kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwenye Afro East, albamu yake ya kwanza ya katika muziki ambao amekuwa akifanya, basi atafanya kitu kizuri na ambacho kitakuwa kiwafurahisha watu ama wapenzi wa Bongo Flava. So hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kusubscribe na kupata habari zaidi na kuweza kubinya kengele ya alama ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.